Mr. Speaker, kwa maoni hayo. Kwanza nataka kushukuru bunge hili ya Changamwe kwa kutuonyesha mpira ya Harambee Stars jana. Twaomba wazidi hivyo na tuongeze TV kuwe kubwa kushinda hii. Ya pili, nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kupeana milioni kwa wachezaji wote. Sasa tuko na milioni nyingi hapa Kenya. Ni motisha kubwa sana kwa sababu saa hii nchi nzima chama yao ni Harambee Stars. Si zote tuko nyuma ya Harambee Stars ndio wafanye vyema. Kwa siasa, it is high time ODM ifukuze Sifuna, kwa sababu Sifuna hawezi kudictate kitu ambayo chama inafanya, mtu ambayo chama anaongea naye, mtu ambaye chama inapenda kuunga mkono ama isiunge mkono. Na kuna msemo inasemekana ya kwamba Sifuna alisikia uchungu vile alinyimwa kuwa CS. Raila alipewa nafasi moja kupea mtu mmoja kutoka Western achague kati ya Sifuna na Oparanya, na Raila alichagua Oparanya akawacha Sifuna. Inawezekana kwamba hiyo pia imechochea Sifuna kuwa na uchungu mwingi akiwa anaongea, na ameshaambiwa na Raila mara nyingi sana, hapana kuwa chungu sana Sifuna. Saa hii Sifuna na Caleb Amisi wanaongea wakipoint Raila kwa jicho ya kwamba ukifanya hivi tutafanya hivi, ukifanya hivi tutafanya hivi. Sifuna mwenyewe akitolewa kwa chama, itabidi hata hiyo kiti yake ya Senate ya Nairobi apoteze, aenda itafute kwa independent ama kwa hiyo chama wako nayo tu. Hiyo vuguvugu ambayo inasemekana iko, hakuna vuguvugu hapa. Hapa Kenya itakuwa timu mbili, timu uende kwa Gachagua ama timu uende kwa broad based.
Mheshimiwa Spika, asante. Mheshimiwa mwenye uko kwa floor. Nilikuwa nataka nikuulize namna hivi. Kati ya deputy party leader, secretary general, nani ndio anakuanga kwa mamlaka, nani mwenye ako na mamlaka?
Last one, last one, last one.
Ah, jibu hiyo.
Haraka upesi, time is not on our side. Kuna mpira saa 1.
The issue ya Sifuna, mi kuna kitu sielewi na watu wa ODM. Huyu Sifuna atafukuzwa kwa sababu ya stand yenye amechukua ama atafukuzwa? Na kama atafukuzwa, tuambie makosa yake ni nini?
Secretary General wa chama ni mtu mkubwa, tena analipwa pesa ya chama kama CS wa Kenya, analipwa shilingi 600,000 kila mwezi, 680,000 kila mwezi kama CS wa Kenya. Inamaanisha kwamba Sifuna anakula mishahara miwili, mshahara Secretary General wa ODM na mshahara wa Senate. Deputy Party Leader hakuwa na mshahara mkubwa kama ya Sifuna. Inamaanisha kwamba Deputy Party Leader Oparanya alikuwa na nafasi mzuri sana kuchaguliwa kama CS. Nadhani nimejibu wizara.
Proceed to the next motion. Kindly. Sifuna ushamaliza, twende kwa Migori issue. Migingo.
Migingo issue
Yeah, haraka upesi, dakika moja.
ni motive issue. Sisi wengine tushapita karibu na hapo. Siwezi sema nilikuwa karibu na hapo.
Swali ni was it genuine ama si genuine?
No, najenga hiyo mada.
Migori, Migingo iko Migori. Hapo mahali Migingo iko, maji iko karibu naye, iko mpakani mwa Uganda. Hiyo mawe Migingo haina mchanga yote, ni mawe tupu. Hata tumejenga vibanda vya nyumba, ni vibanda kama hii kanisa hivi. Sasa hiyo vibanda iko upande wa Kenya. Kama amani inaweza kuwa ya kwamba joint Kenya Uganda joint license ndio wafanye biashara wa kuwe na amani, ni heko kwa rais wa Uganda na heko kwa rais wa Kenya kukua pamoja ndio ikuwe amani, kwa sababu
Thank you.
asante.
Haya, tangazo, tangazo.